Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi leo ikiwa ni Septemba 20 mwaka wa 2025. Katika siku hii ya mfululizo wa masomo haya tutaenda kuangazia somo linalosema Yesu ametuahidi pumziko. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu kete mahali pasiri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Tunajikabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo, tukiomba uwepo wako uende pamoja nasi, rehema yako ikatawale, upendo wako ukakae katikati yetu. Tufundishe kuwatendea wenzetu yaliyo mema, tufundishe kuyatenda yaliyo mema katika ulimwengu huu. Tusaidie sana, ukatusamee uovu wetu, ukatembee nasi kila wakati. Walio wagonjwa katikati yetu tunaomba uwaponye, walio hawawezi ukawapatie nguvu. Kwa kuwa tumekuja miguuni pako, ukatupatie pumziko. Enda nasi tunapojifunza mada hii siku ya leo katika jina la Yesu. Amina. Yesu ametuahidi pumziko. Mada hii imejengeka katika kitabu cha Mathayo 11:28. Neno la Mungu linasema, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anawaalika wana na binti za Adamu waliochoka na kulemewa na mizigo waje kwake na kumtwika mizigo yao mizito. Lakini wengi wanaosikia mwito huu huku wakitamani kupumzika, bado wanakaza mwendo kwenye njia iparuzayo, wakikumbatia mizigo yao karibu na mioyo yao. Yesu anawapenda na anatamani kubeba mizigo yao na wao pia katika mikono yake imara. Ataondoa hofu na mashaka ambayo yanawapora amani na pumziko, lakini lazima wamjie na kumwambia siri za matatizo ya mioyo yao. Anaalika imani ya watu wake kama uthibitisho wa upendo wao kwake. Zawadi ya moyo mnyenyekevu na wenye matumaini ni ya thamani zaidi kwake kuliko mali yote ambayo utajiri unaweza kutoa. Ikiwa tu wangekuja kwake kwa usahili na ujasiri ambao mtoto anawajia wazazi wake, mguso mtakatifu wa mikono yake ungewaondolea mizigo yao. Yesu, Mwokozi wetu mwenye huruma, ni njia, kweli na uzima. Kwa nini tusikubali toleo la rehema yake ya thamani, tukiamini ahadi za maneno yake na kutofanya maisha kuwa magumu? Njia za Yesu ni njia za furaha na njia zake zote ni amani. Ikiwa tumetembea katika njia za mashimo mashimo na kubeba mizigo mizito ya mahangaiko katika kujiwekezea hazina duniani, hebu sasa na tubadilike na kuifuata njia ambayo Yesu ametuandalia. Si kila wakati tuko tayari kumwendea Yesu tukiwa na majaribu na mateso yetu. Wakati fulani tunamimina matatizo yetu masikioni mwa wanadamu na kueleza huzuni zetu kwa wale ambao hawawezi kutusaidia na kupuuza kumwambia Yesu siri zetu zote. Yeye ambaye anaweza kubadilisha njia ya huzuni kuwa njia ya furaha na amani. Lo, laiti wote wachungaji na washiriki wangepeleka mizigo na fadhaa zao kwa Yesu ambaye anasubiri ili kuwapokea na kuwapatia amani na pumziko. The Signs of the Times, Machi 17 mwaka wa 1887. Ni pambano gumu mno kuachilia mapenzi na njia yako, lakini ukiwa umejifunza somo hili utapata pumziko na amani. Kiburi, ubinafsi na tamaa lazima vishindwe. Mapenzi yako lazima yamezwe katika mapenzi ya Yesu. Maisha yote yanaweza kuwa kafara moja ya upendo daima. Kila tendo litakuwa onesho na kila neno tamko la upendo. Maisha ya mzabibu yanazunguka kwenye shina na kishada, yanashuka hadi kwenye nyuzi za chini na kufikia juu kabisa ya jani. Ndivyo neema na upendo wa Kristo utakavyowaka na kujaa ndani ya nafsi Na kutuma fadhila zake kwa kila sehemu ya nafsi na kuenea kila tunapotumia mwili na akili. The SDA Bible Commentary, Ellen G. White Comments, Volume 5, ukurasa wa 1091 na ule wa 1092. Kumbuka leo ni Septemba 20, mada ikisema Yesu ametuahidi pumziko. Tunapohitimisha somo hili, tusikilize wimbo huu mzuri kutoka kwa Ukurasini ukituongoza kutafakari somo letu siku ya leo. Wimbo unaotusogeza miguuni pa Yesu kwa ajili ya kupata faraja. Bwana atubariki sote na nikutakie tafakari njema.
Mambo mengi yamekusonga ndugu, umekosa msaada moyoni, dunia imekuzunguka, umekosa faraja. Mambo mengi yamekusonga ndugu, umekosa msaada moyoni, dunia imekuzunguka, umekosa faraja. Njoo kwa Yesu kuna msaada, aleta faraja wanyonge, siku zote yuko karibu, mpe nafasi kwako. Njoo kwa Yesu kuna msaada, aleta faraja wanyonge, siku zote yuko karibu, mpe nafasi kwako. Mapitoni mwako umesumbuka, majeraha mengi moyoni. Tulia, tulia kwa Bwana, yote ni ya kitambo. Mapitoni mwako umesumbuka, majeraha mengi moyoni. Tulia, tulia kwa Bwana, yote ni ya kitambo. Njoo kwa Yesu kuna msaada, aleta faraja wanyonge, siku zote yuko karibu, mpe nafasi kwako. Njoo kwa Yesu kuna msaada, aleta faraja wanyonge, siku zote yuko karibu, mpe nafasi kwako. Njoo kwa Yesu kuna msaada, aleta faraja wanyonge, siku zote yuko karibu, mpe nafasi kwako. Njoo kwa Yesu kuna msaada, aleta faraja wanyonge, siku zote yuko karibu, mpe nafasi